Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni ya kumhusu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin ametishia kuishambulia Uingereza kwa kombora jipya la balistiki baada ya kutumia silaha hiyo kulenga shabaha nchini Ukraine. Hata hivyo, Uingereza imemlaani Bwana Putin kwa kuzidisha mzozo huo kwa kutumia kombora la ballistic lenye safu ya kilomita elfu kadhaa dhidi ya jiji la Dnipro. Bwana Putin alipendekeza kombora hilo linaweza kutumika kuwapiga washirika wa Kiev ambao wameipa Ukraine ruhusa ya kutumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kulenga shabaha ndani ya Urusi. Hata hivyo, Bwana Putin amesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo nchi yoyote itakayoshiriki katika kuisaidia Ukraine ili rushe makombora hadi katika ardhi ya Urusi lazima itajibiwa ipasavyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati huu anasema kwamba kutumia kombora hili ni ishara tu kuonyesha mataifa ya magharibi kwamba Urusi inaweza ikalifikia taifa lolote. Hata hivyo, Putin alipendekeza kombora hilo linaweza kutumika kuwapiga washirika wa Kiev, ikiwemo nchi ya Uingereza ambayo imetoa makombora yake ya Storm Shadow ambayo yametumika kwa ajili ya kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Kadhalika ametoa ishara kwa Marekani kwamba Putin ana uwezo wa kuifikia Marekani wakati wowote. Uingereza inaaminika kurusha makombora yake ya Storm Shadow kutumiwa na vikosi vya Ukraine ndani ya eneo la Kursk nchini Urusi, huku Marekani ikiwa imetoa ruksa kwa silaha zake za ATACMS kurushwa kwenye shabaha katika nchi ya Bwana Putin. Putin amethibitisha kuwa Urusi imefanyia majaribio silaha mpya ya masafa ya kati, akisema ilikuja kujibu mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo la Urusi kwa makombora ya Marekani na Uingereza mapema wiki hii. Kiongozi wa Urusi Putin alitangaza kwamba Urusi itatoa maonyo mapema kabla ya kombora dhidi ya nchi zingine ili kuruhusu raia kukimbilia katika maeneo ya usalama. Anasema katika kukabiliana na matumizi ya silaha za masafa marefu za Marekani na Uingereza, mnamo Novemba 21 mwaka huu, vikosi vya jeshi la Urusi vilianzisha makombora ya pamoja kwenye moja ya vifaa vya tasnia ya ulinzi ya Ukraine, Putin alisema katika hotuba yake kwa njia ya televisheni. Moja ya mifumo mipya ya makombora ya masafa ya kati ya Urusi ilijaribiwa katika hali ya mapigano katika kesi hii, na kombora la balistiki lenye kichwa cha kivita kisichokuwa na nyuklia kilifanywa majaribio. Aliongeza, tunajiona kuwa tuna haki ya kutumia silaha zetu dhidi ya vituo vya kijeshi vya nchi zinazoruhusu silaha zao kutumika dhidi ya vituo vyetu. Marekani ilisema kuwa silaha hiyo ni kombora jipya la majaribio la masafa ya kati kulingana na kombora lililopo nchini Urusi la RS-26 Rubezh. Huko Westminster, msemaji rasmi wa waziri mkuu alisema, uelewa wangu ni kwamba ni mara ya kwanza kwa Urusi kutumia kombora la ballistic nchini Ukraine lenye masafa ya kilomita elfu kadhaa. Nambari 10 ilisema ilikuwa ni mfano wa tabia ya kuongezeka kutoka kwa Urusi. Lakini pia msemaji huyo waziri mkuu aliongeza kuwa inatumika tu kuimarisha azimio letu na kuhakikisha kuwa Ukraine ina kile inachokihitaji kuchukua hatua ya kujilinda dhidi ya uvamizi wa kizembe na haramu wa Urusi. Waziri wa Ulinzi John Healey alisema tangu uvamizi wa Ukraine uanze, Urusi imezidisha mzozo mara kwa mara na bila kuwajibika, huku Ukraine ikiendelea kupigana kwa kujilinda kwa mustakabali wa demokrasia. Shambulio la leo la kombora la balistiki ni mfano mwingine wa uzembe wa Putin. Masafa ya kombora hilo yanazidi zaidi ya yale ya silaha mpya zilizoidhinishwa za Marekani na Uingereza. Umbali kutoka Moscow hadi London ni karibu kilomita 2500 na kupendekeza safu ya kombora jipya inaweza kutishia kufika hadi nchini Uingereza. Hii imetia hofu kwa Waingereza na kuona kwamba pengine Putin ana uwezo wa kufanya mashambulizi hadi katika ardhi yao. Jeshi la Urusi linadai kuwa limedungua makombora mawili ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza kufuatia ripoti kwamba uchafu wa silaha hizo umegunduliwa katika eneo la Kursk nchini humo ambako vikosi vya Ukraine vimeanzisha uvamizi. Healey awali alifichua kamati ya wabunge kwamba Uingereza inajua Urusi ilikuwa ikijitayarisha kwa miezi kurusha kombora jipya la masafa marefu. Bwana Healey alionya Ukraine inakabiliwa na wakati mbaya na mgumu katika utetezi wake dhidi ya uvamizi wa Bwana Putin, lakini akakataa kuthibitisha kwamba Kiev imepewa ruksa ya kutumia Storm Shadow nchini Urusi.
Hata hivyo, Downing Street na Wizara ya Ulinzi wamekataa mara kwa mara kutoa maoni hadharani juu ya utumiaji wa kivuli cha dhoruba kwa maana Storm Shadow. Downing Street ndio ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza, lakini pia imesema kwamba Ukraine inahatarisha usalama wa kiutendaji na mwishowe mtu pekee anayefaidika na mjadala kama huo wa umma ni Rais Putin. Waziri wa ulinzi aliwaambia wabunge akisema kwamba hakuruhusu wala waziri mkuu hakuruhusu juu ya matumizi ya makombora haya ya Storm Shadow ambayo waliwapa Ukraine. Licha ya waziri mkuu huyo kumshawishi rais wa Marekani Joe Biden kutoa ruksa ya nchi ya Ukraine kutumia makombora hayo kuifikia Urusi mara moja. Sir Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amesisitiza kwamba msaada wote wa Uingereza kwa Kiev ulikuwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa na kila mara kwa ajili ya kujilinda. Na mkuu huyo wa majeshi ya Uingereza alitembea Ukraine kujadili mahitaji ya kijeshi ya nchi hiyo. Rais Volodymyr Zelensky alikutana na mkuu wa wanajeshi Admiral Sir Tony Radakin huko Kiev na alisema, tulijadili ushirikiano wa kiulinzi kati ya Ukraine na Uingereza tukizingatia kuendeleza na kuimarisha uwezo wa teknolojia kwa majeshi ya Ukraine. Uangalifu hasa ulitolewa kwa mahitaji ya sasa ya kijeshi ya Ukraine na msaada unaoendelea kutoka kwa washirika wetu. Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.